Tunamsifu Mungu kwa kuwa ametupatia fursa ya kuonekana kwa asubuhi ya leo. Ni neema kubwa, jina lake lihimidiwe. Ni lile somo tu la familia ambalo tunaliendelesha kwa muda huu, tukitaka tena tuzungumze kumfukuza shetani katika familia, na ni somo ambalo ni sherti tuwezi kulitafakari vizuri, sababu litatusaidia kumilikisha Yesu ndani ya familia zetu, kumpatia nafasi kubwa ili aongoze maisha yetu, ili awezi kutawala njia zetu. Kwa hivyo, kabla ya kuweza kusoma maandiko matakatifu, hebu tumuombe Mungu. Lihimidiwe jina lako mtakatifu, unayeinuka na kutawala katika mbingu za juu. Umeonekana kwetu kwamba msaidizi katika kutuokoa wanadamu. Ni hivi umependa neno lako liwezi kupata nafasi ndani ya maisha yetu. Jina lako lihimidiwe. Ongoza baba huyu, mama huyu, hata na mtoto huyu, ili sote tuwezi kuwa watakatifu katika mwenendo wetu wote, kama vile ulivyo mtakatifu utakapoonekana, sote pamoja na watakatifu wote tuingie katika uzima wa milele. Tunakuhitaji siku ya leo, shinde nasi na utuongoze, na mafundisho haya yaweze kumsaidia mama huyu na baba huyu wajiandae uzima wa milele. Tunaomba hivi tukiamini kwamba utatenda katika jina la Yesu, amen. Tumesema kwamba tunataka kujifunza neno linalosema kumfukuza shetani katika familia. Kitabu cha Yakobo sura yake ni ya 4. Tutasoma neno linalosema hivi, ni Yakobo sura yake ya 4 mstari wa 8. Mkaribieni Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Sura ya 7. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Karibieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Na itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Hapa kuna shurti ya kuweza kumfukuza shetani, na haipasi tunapomfukuza nyumba yetu, familia yetu, mioyo yetu ibaki pasipo msaada mwingine au pabaki ukiwa. Inaomba tumumilikishe Kristo akae ndani yetu. Ndiyo hapo wanasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Baada ya kumfukuza shetani ndani ya manyumba yetu, itaomba tutii Mungu, na tunapomtii tutatakasa mikono yetu sisi wenye dhambi na kusafisha mioyo yetu sisi ambao tunakuwa ndani ya nia mbili, kwamba kadhalika mwanadamu alipoingiliwa na shetani, tulipoona kwamba shetani tangia mwanzo aliweza kumshambulia mwanadamu na kufanya yasiyowezekana, akamharibia sifa na akamuondoa, akasababisha dhambi kuondolewa katika bustani ya Edeni. Njia ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa kumwokoa tena mwanadamu ni Yesu Kristo kama Mwokozi anayeokoa, ili mwenye dhambi tena awezi kukubaliwa na Mungu, awezi kupata fursa ya kuweza kupata baraka kwa Mungu, njia ambayo Mungu aliandaa, akamtuma mwana wake wa pekee ili anayemwamini asiwezi kupotea bali awe na uzima wa milele. Ni hivi tunapomwamini na tunapomuelekeza macho yetu, tunamkaribisha kwetu, naye atakubali kukaa kwetu na atatusaidia katika njia zetu zote. Ni hivi tunapotaka kumfukuza shetani, si sisi ambao tumeanza vita, Bali kuna yule ambaye ametuanzia vita, ambaye ni kielelezo, ambaye tutasoma mambo mengi kwa ajili yake. Ni Ibrahimu ambaye ameitwa baba wa imani. Katika maandiko matakatifu ilikuwa imenenwa kwamba Ibrahimu atakuwa baba wa mataifa yote. Kupitia uzao wake, kupitia Yesu Kristo, wengi wangeweza kuamini, lakini wanaiga mfano kwa Ibrahimu. Huyo Ibrahimu alimkaribia Mungu na Mungu naye akamkaribia. Huyo Ibrahimu alijitakasa kama vile Mungu alivyo mtakatifu. Huyu Ibrahimu aliweza kufanya jambo zote, alijitahidi kumpendeza Mungu katika hali zote ili Mungu naye atukuzwe ndani yake. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18, sura ya 18 ya Mwanzo, ni hapo tutasoma kuanzia mstari wa 16. Panasema hivi: kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Huyu ni alionyesha tabia nzuri, sababu kabla hawajaja kunyumba yake aliweza kuwasubiri. Yaani alikuwa na kawaida ya kukaa katika malango ya nyumbani, yaani anakaa nje, na alipowaona wanaume watatu wanakuja kwake akawakaribisha. Yaani alikuwa na tendo hilo la ukarimu. Alipokwisha kuwakaribisha, ni hapo aliweza kuwalisha, na baadaye wakashika safari kuelekea Sodoma. Hakuwaacha waende peke yao. Ewe mume ambao unataka nyumba yako itembelewe na malaika, inaomba kuwe na tabia kama za huyu baba ambaye tunamuita Ibrahimu. Huyu aseme aliwasindikiza. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Jiulize kama na wewe hangewasindikiza, siri hii angeijua basi hangeweza kuwasindikiza. Je, angeweza kupata nafasi hii ya kuambiliwa siri za Mungu? Ni kwamba unapoyakosa maneno mamoja ya kwako nyumbani ukiwa baba au mama, ni kusema kuna mambo makubwa ambayo unaweza kuwa umenyimwa, hata unaona ni watu wa kawaida unaowasindikiza, lakini Mungu yeye, Ibrahimu hakujali hayo kwa sababu alikuwa na hiyo tabia, awe mdogo awe mkubwa, wa familia ya Ibrahimu alikuwa wa thamani. Tutayasoma katika kitabu. Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. 19. Kwa maana nimemjua ya kwamba ataamuru wanawe na nyumba yake baada yake wazishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu. Hapa tunaona Ibrahimu ameambiwa kwamba ataweza kuamuru nyumba yake, ataweza kuwatiisha njia ya Bwana ili wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye atimize Ibrahimu ahadi zake. Ikiwa nyumba yako nataka Bwana aitimizie ahadi yake, inaomba kwa kweli ujifunze hili somo vizuri la kumfukuza shetani nyumbani, sababu ndi yeye ambaye anatutenga na Mungu. Na kunapokuwa kelele, fujo na uchungu nyumbani, maneno makali, hiyo inasababisha watu wasiishi katika usalama. Mahala ambapo malaika wanaangalia wanasema hatuwezi ishi hapo, wanakimbia, wanaenda. Na Yesu hawezi kufanya kituo mahali pale ambapo watu wanazungumza vibaya, wanaishi katika hali mbaya. Hayo yanaonekana katika kitabu cha Témoignage pour l'Eglise, yani ushuhuda kwa kanisa, ni gombo lake la kwanza, ukurasa wa 118. Anasema hivi: ensemble ils peuvent se réclamer des promesses du Seigneur.
Wa nyumbani kwa umoja wanaweza kuita ahadi za Bwana, qui bénira richement leur famille, ikiwa Bwana ndiye atabariki jamaa yao. Tandis que la dureté, les plaintes, la colère qu'on empêche Jésus de demeurer dans la maison. Ikiwa maneno haya, yani kuwa mgumu, le plainte, kusambasamba saha zote, hasira inamsababisha Yesu kutoka katika nyumba. J'ai vu que les anges de Dieu ne resteront pas non plus là où on entend les mots désagréables et les bruits de querelles. Nalioneshwa kwamba malaika wawezi kupanga katika nyumba ambayo watu hawaelewani. Ile ni ya kwanza. Mahala ambapo utasikia maneno ambayo si matamu, hayana utamu. Mahala ambapo unasikia fujo, mahala nyumbani unakutana ni fujo tu, kila mtu yuko anasema vyake, kuchambana, mambo kadhaa wa kadha. Des querelles, yani ni makelele yakiwa katika nyumba, Bwana hawezi kukaa mahali pale. Lakini nyumba ya Ibrahimu gisi tumeiona, waliishi katika hali nzuri, hali inayompendeza Mungu, katika hali ambayo ilimpendeza Mungu. Na huwa Ibrahimu sababu ya mtoto wake alikuwa mtiifu, iwi ni Isaka. Kitabu kinatuambia kwamba alikuwa mcha Mungu huyu kijana. Na kabla hatujamfikia, tukiwa tu kwa lengo moja ya kuonesha nyumba ambayo Bwana anakalia ndani, anaishi ndani, tutaona Ibrahimu namna kila mtu wa kwa Ibrahimu kama alikuwa anaishi katika hali gani. Ibrahimu yeye aliishi katika njia ambayo ni ya Ukristo kabisa na alimpendeza Mungu. Kitabu ambacho kinaitwa Patriarche Prophète, yani mababu na manabii, ukurasa wa kitabu kidogo ni 161, panasema: Le patriarche entretenait les relations cordiales avec ses voisins et jouissait parmi les peuples environnants de la considération due au chef sage et puissant. Huyu ni mfano wa baba ambaye anataka ishi na majirani wake vibaya, vizuri, sababu kitabu cha Témoignage volume ya kwanza ukurasa wa 600 panasema kwamba mtu ambaye Mungu anamkubali ni yeye anayeonesha imani iliyo hai katika familia. Ule ni wa kwanza. Anapasha kuonesha imani iliyo hai katika majirani wake, sababu majirani wana mafaa sana. Wakati wanapokuwa nyumbani wanasababisha usiibiwe. Wanapokuwa karibu na wewe unasikia kwamba hakuna jambo fulani ambalo litakupata, sababu unaishi pamoja na wengine. Ndio maana hata na mijengo ya miji unakutana mmoja anakaribia mwingine na mwingine anakaribia mwingine, sababu anaona kukaa kipeke katika pori haiwezekani. Na tendo hili linapasha kufanyika kwa kila mtu ambaye ni Mkristo kamili. Ukurasa wa 600 kitabu cha Témoignage volume ya kwanza anasema hivi mwandishi akionyesha kwamba kila mtu ambaye anataka enda mbinguni ni sherti aoneshe mambo haya masita ambayo atamuandaa kuingia huko mbinguni, akimuiga Ibrahimu aliyekuwa mkarimu, aliyekuwa mtu mwema katika njia zake. Aseme chacun a montré une foi vivante dans sa famille. Kila mtu ni sherti aoneshe imani iliyo hai katika familia yake. Ikiwa baba au mama au mtoto, kijana au msichana, hao wote wanaagizwa kuwa na imani kamili katika familia zao.
Dans son voisinage, katika majirani, unapasha kusikilizana na majirani pande wenu. Biblia katika kitabu cha Warumi sura ya 12 nasema, kwa upande wenu mjitahidi kuishi na watu kwa amani. Ni kwamba unapofanya njia zote chini na juu kusudi uishi na amani na majirani, Mungu naye atafanya yale yanayowezekana kwako ili uweze kupata ushindi. Na Mezali sura yake ya 16 mstari wa 7, Mezali 6:17 inasema hivi. Mezali 6 mstari wa 7, njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Mungu kazi yake weye ni kutimiza tu mambo yako, unamtii, unatembea katika njia zake, yani unatii sheria zake na amri zake. Na unapofanya hayo ni kusema Bwana yuko tayari hata na wale ambao wanakuchukia nje, wasiokupenda, wasiokufurahia, atawapatanisha na wewe. Hiyo ndiyo ahadi ambayo Mungu ameahidi katika maandiko matakatifu. Somo ambalo nilikuwa nimelisoma katika kitabu cha Warumi sura yake ya 12 ni hapo anasema mupatane nia zenu ninyi kwa ninyi. 12:16, mupatane nia zenu nyinyi kwa nyinyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msio watu wa kujivunia akili, msilipe mtu uovu kwa uovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Kusema unapokuwa mtu wa Mungu, inaomba ujitahidi kufanya haya mambo ambayo tunayasoma kwa upande wako. Usione kasoro, sababu wale ambao watakuzuia kuingia mbinguni si wale ambao wanakuchukia. Yesu alichukiwa na wanadamu, lakini akaenda mbinguni, akapanda, akasulubiwa. Ni wanadamu tu ndio walimsulubisha na wakalimchukia, lakini chuki yao haikumzuia kuingia mbinguni. Kila ambacho kitakuzuia ni ule moyo wako ambao hujabadilika, baba, mama, ambayo hautaki kuishi na wengine kwa usalama na kwa amani, na roho yako, moyo wako ambao ni mkaidi, huo ndio utasababisha wewe kutoingia mahali patakatifu pa Mungu, sababu hakuna mwenye atakuzuia. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampakalia makaa ya moto kichwani pake. Ushinde ubaya na ubali ushinde ubaya kwa wema. Usishindwe na ubaya, samahani, usishindwe na ubaya bali ushinde ubaya kwa mema. Kusema neno la Mungu linatuagiza kuishi na majirani vizuri, kuishi na wa nyumbani vizuri. Ni hivyo wale ambao wataingia mbinguni, wa baba na wamama ambao majina yao yameandikwa ndani ya kitabu cha mbinguni, aseme wanaonja raha zao nyumba hapa duniani, wakiwa duniani, mbingu zinaanza kwao hapa duniani. Ni hivyo wakiwa na imani thabiti, imani iliyo hai katika familia, hata ndani ya majirani, na watakuwa wema, étant bon envers les pauvres, watakuwa wema kwa ajili ya maskini, watataka wawasaidie, watataka. Kuna watu ambao wanafanya chini juu ili waweze kupata riziki yao ya kila siku, lakini mambo yanashindikana. Hebu unaweza kuwa wamegonjwa, wenda hawawezi sababu ya shida fulani. Inaomba kuwajia msaada, inaomba kuwe mwema kwa ajili yao, sababu nao wanahitaji msaada kwako. Jambo la nne ambalo hawezi kulikwepa ikiwa unataka enda mbinguni, plein de compassion pour les affligés. Kuna watu ambao wanateseka huku nje, wanaumizwa, wanateseka wanapita katika shida nyingi. Inaomba kuwajia msaada, unawasikilia huruma. Ardent au travail missionnaire, inaomba mume au mke au mtoto awe na juhudi katika mambo mazuri yanayohusika kabisa na imani. Anakuwa mtu ambaye ana juhudi katika kazi ya uinjilisti. Et généreux pour la cause de Dieu. Neno la mwisho la sita ni kutoa mali zako kwa ajili ya kusogeza kazi ya Mungu mbele. Hili ni jambo ambalo wazazi wanapasha kulifanyia watoto ikiwa wanataka hawa watoto wawe washiriki wa ufalme wa Mungu, sababu wengi wanaacha watoto vile tu pasipo malezi, wanawaza kwamba wataweza kujiokoa nafsi zao. Hapana. Maandiko matakatifu yanazungumza kwamba nyakati za leo tunapasha kuishi kama Ibrahimu. Sababu aliishi katika hali gani? Ni hapo tutasoma ndani ya kitabu hiki ambacho tulikuwa nacho mkononi, ni Abrahamu wa Kanani. Huyu naye alionyesha mfano mzuri yani aliishi katika hali nzuri inayompendeza Mungu, na yeye alionyesha mfano wa kila baba na mama anavyoweza kufanya ili aweze kumpendeza Mungu. Sababu hakuweza kupinda njia za Mungu, aliendelea kutembea katika nafasi ambayo Mungu alimwagiza ili aweze kuzishika amri za Mungu. Banasema ce qui professe, ni ukurasa 179. Ceux qui professent aimer Dieu devraient, à l'instar des patriarches, ériger un autel au Seigneur partout où ils dressent leur tente. Mahala unapokaa baba, ukiwa unataka watoto wako wawe watu ambao ni wazima, ambao watakuwa mfano mzuri katika ulimwengu, inaomba mahali ambapo unakaa pote uweze kuweka madhabahu kwa Bwana. Kila asubuhi utoe zabihu, kila asubuhi uwezi kuweza kufanya yanayokupendeza, yanayopendeza Mungu. Sababu kitabu hiki ukurasa 116 76 nasema Dieu avait choisi Abraham afin qu'il commande sa maison après lui. Mungu alikuwa amemchagua, ni somo ambalo tulisoma katika Mwanzo. Alikuwa amemchagua Ibrahimu ili aweze kuongoza nyumba yake. Baba anapasha kujua kuongoza nyumba yake na akiwa mkarimu katika njia hizo za Bwana. Il savait qu'il y avait chez lui ni laisser aller ni favoritisme intelligent. Hangeachilia mtu aende kivyake, kila mtoto ajipeleke huku na kule jinsi anavyotaka. Hapana, hangeweza kupendelea wamoja halafu ahurumie wengine halafu wengine wakatae. On ne le verrait pas sacrifier des devoirs au clameur d'une affection raisonnée. Haungeweza kumuona anasulubisha mapashwa yake kama Ibrahimu ili awezi kuonesha upendo usiofaa. Mtu anamnunulia mtoto vitu ambavyo ni vya kumharibu ubongo. Mtu anaweza kumpatia chakula ambacho kinamharibu afya. Mwanadamu katika hali zake anaonesha kwamba hajali, lakini Ibrahimu hakuishi katika hivyo. En effet, non seulement Abraham enseignait la bonne voie, mais il appliquait sans fléchir l'autorité des lois justes et équitables. Sio kwamba alifundisha tu maneno ya Mungu tu, hapana, au njia za Mungu pekee, hapana. Alionyesha utawala usioweza wa haki na wa kweli. Alikuwa mtu ambaye hangeweza kumdharau hata mtumishi wake ambaye iko chini kabisa. Nyuma hapo, aussi l'exemple des patriarches, l'influence silencieuse de sa vie quotidienne constituait un enseignement permanent. Ni kusema mafundisho ya huyu baba, yani Ibrahimu, alionyesha kwamba maisha yake yalikuwa mafundisho yenye yanaishi milele. L'inflexibilité droite de sa conduite, son affabilité désintéressée et la rare courtoisie qui lui avait valu l'admiration des personnages royaux régnaient au sein de son foyer. Ibrahimu alikuwa na familia ambayo inafanana hivi. Alipendwa katika familia yake. Aliweza kuwa na mvuto, yaani alijipendeleza watu, Alipendwa mpaka watu walikuwa wanamuona kama mfalme, na upole, amani vilikuwa katika jamaa yake. L'atmosphère de noblesse et de bénignité qui rayonnait de sa personne révélait à tous le fait qu'il vivait avec le ciel. Maisha yake, hewa ambayo ilikuwa inaingia kwa Ibrahimu, maisha ya utulivu iliangaza katika njia za Ibrahimu, ilionyesha kwamba Ibrahimu alikuwa anaishi pamoja na mbingu. Dans sa maison, le plus humble serviteur n'était pas ignoré. Katika nyumba yake hata ule mtumishi mdogo hakuweza kudharauliwa. On n'y voyait pas deux lois, l'une pour le maître, pour le riche et autre pour le pauvre. Haungeweza kuona sheria mbili kwa Ibrahimu, moja kwa mwalimu, yani kwa yule ambaye ni mkubwa, mwingine kwa yule ambaye ni mdogo, yani mtumishi mdogo. Une entrée royale pour le riche et une autre pour le pauvre. Hakuwa na lango la maskini kwake nyumbani na lingine kwa ajili ya matajiri. Na maana kwamba familia ambazo zinataka kumkaribisha Kristo nyumbani haupashi kuwa na viti aina mbili. Kwenye utaikalisha maskini na kwenye matajiri kwa wataingia kwako waikale. Haipashi kuwa hivyo. Inaomba ukuwe kama Ibrahimu, sababu hakuwa na lango mbili. Chacun y était traité avec justice et compassion. Kila mtu kwa Ibrahimu angelifika hapo angeweza kuchukuliwa kwa haki na huruma. D'hériter aussi bien que le patriarche des bienfaits de la grâce de la vie éternelle. Hao pamoja na babu Ibrahimu wangeweza kurithi mema ya neema yanayotoka kwenye uzima wa milele. Awe mdogo, Ibrahimu alimtazama kwamba naye ni kiumbe cha Mungu, anapasha kupata uzima wa milele. Mkubwa naye angeweza kuwa pale akijua kwamba anapasha kurithi uzima wa milele. Ni hivi shida iliyopo kwenye familia hizi za leo ni kinyume ya hiyo ya Ibrahimu. Na Ibrahimu lengo yake ilikuwa ni kuongoza familia yote na maandiko yanazungumza namna alivyo Sara gesa alivyomtii na Isaka mwenyewe alikuwa amejifunza kutii. Ndio maana katika uzee Mungu alimwagiza jaribio kubwa la kumtoa Isaka, naye hakuweza kukaa kimya. Alizungumza hapa Isaka sababu hakunyamaza, aliweza kumtii Bwana, akatii na baba yake, na akasema mambo haya. Yaani alizungumza hivi katika fundisho la kufuata la 13. Anasema sacrifice d'Isaac. Arrivé au lieu désigné, kurasa 190. Walipofika mahala ambapo Ibrahimu ameambiwa kwamba atatoa sabihu, le père et le fils bâtissent un autel et y placèrent des bois. Ibrahimu hakujenga madhabahu mwenyewe, Isaka naye alimsaidia, wakajenga pamoja. Walipomaliza kujenga, alors d'une voix tremblante, l'ami de Dieu révèle à Isaac le funèbre message. Na kwa sauti inayotetemeka, rafiki wa Mungu anapandisha sauti kwa Isaka, sauti ambayo inaleta huzuni sana. Effaré, terrifié à lui du sort qui l'attend, le jeune homme n'offre aucune résistance. Hakuweza, aliposhangaa na kuogopa, lakini kijana huyu hakuweza kuonesha kwamba anapinga jambo hilo. Il pouvait s'enfuir s'il le voulait. Angeweza kuwa na nguvu, sababu Ibrahimu alikuwa na umri wa miaka 120. Ye kijana alikuwa na miaka 30 kupanda, lakini hakuweza kusema hebu nikimbie, sababu angeweza kumshinda hata kwa nguvu. Lakini alisimama pale akasema mambo ambayo yanasema: Le vieillard accablé de douleur, épuisé par les luttes intérieures de trois journées terribles, pourrait s'opposer au vigoureux jeune homme.
Ne pourrait s'opposer au vigoureux jeune homme. Ikiwa Ibrahimu alikuwa amechoka kwa safari ya siku 3 na ambazo zinamchosha, moyo wake ulikuwa umeugua kwa sababu ya mtoto huyu ambaye anataka mtoa. Aseme Ibrahimu angeweza kupambana na kijana huyu au kumshika. Mais Isaac a appris dès son enfance à obéir avec abandon et confiance. Nataka hili liwezi kutawala familia hizi zetu ambazo tunasema ni sherti wamfukuze shetani katika manyumba zao. Huyu kijana yeye hakuweza kupinga, hakuweza kupinga kabisa. Aliweza kusimama imara, aliweza kusimama imara. Akaona kwamba ni muhimu ikiwa baba amemwambia kwamba ni yeye ambaye atatolewa kwamba zabihu. Tangia utoto wake alikuwa amefunzwa kumtii Mungu na avec abandon, donc kujitolea wakfu. Alikuwa anajua kujitoa wakfu, anajitoa ndani ya mikono ya Mungu kikamilifu. Alikuwa kabisa amejua kuweka matumaini ndani ya Mungu. Na halafu akasema dès qu'il est au courant des projets divins, wakati aliposikia ya kwamba mpango wa Mungu ni kumtoa zabihu, il accepte avec entière soumission. Aliweza kuyapokea kwa unyenyekevu mwingi. Il se juge honoré d'être appelé à immoler sa vie à son créateur. Alikubali kwamba ni muhimu sana niwezi kutolewa kwa ajili ya Mungu wangu. Partageant la foi de son père, il s'efforce de même d'apaiser sa douleur. Na hapo akachangia na baba yake imani. Alipochangia na baba yake imani, akaanza kupunguza maumivu. En venant au secours de ses mains tremblantes qui essayaient de lier sur l'autel. Alimsaidia baba yake ambaye mikono yake ilikuwa ikitetemeka, naye akamsaidia kufunga mikono yake kusudi awezi kutolewa kafala. Et maintenant que les derniers gages d'amour ont été échangés, que les dernières larmes ont coulé, et d'une dernière fois, il cessait embrasser le père, lève le couteau qui soit égorger son fils. Baba alimkumbatia mtoto wake, akamuaga, kasema, kijana, mimi nataka kutoa kwa Bwana. Asante sana kwa kutii Mungu, hivi umekubali? Basi wakapeana busu, wakaweza kulia machozi ya mwisho, na walikuwa wamekumbatiana ya mwisho, na baba yake akapandisha upanga kusudi awezi kumtoa kama zabihu. Bwana akamsaidia Ibrahimu na akamweza kuokoa huyu kijana, na ni mfano wa Yesu Kristo ambaye angeweza kusulubiwa kwa ajili yetu. Na tukiwa tunavuka hapo, familia zote zinapasha kumwiga huyu Ibrahimu, sababu ndio lengo letu ni familia zilizo heri, familia ambazo zinataka kumcha Mungu, kumkaribisha manyumbani kwao. Hili ni somo ndefu ambalo tunapasha kulizungumza muda mrefu, lakini hebu tutalifupisha sababu muda ni muda. Lakini ni shida iliyopo kwa kuwa familia nyingi hawamuiga Ibrahimu, wakiwa wanasema kwamba ni watoto wa Ibrahimu, lakini wamekuwa mbali na maagizo ya Bwana. Wamekuwa mbali na maagizo ya Bwana. Wababa wanawaacha watoto wao waende kwenye wanataka. Wamama hawahangaikie kuwalea watoto wao, huwa wanaamka kama farasi asubuhi na mapema katika shughuli zao bila kujali hata kuwafundisha mlinzi au mafundisho ya asubuhi au kutoa zabihu. En vérité, sont peu nombreux aujourd'hui ceux qui suivent cet exemple. Ni wachache ambao wanamiga Ibrahimu, yaani wachache tu katika nyakati zetu ambao wako kama Ibrahimu, wafundishe watoto wao njia za Bwana na kuonesha utawala mzuri wa haki katika nyumba zao. Chez un trop grand nombre de parents, on constate un sentimentalisme égoïste et aveugle. Katika wazazi wengi Nakutana kujipenda kwa upofu kumeingia ndani ya familia, wakionyesha kwamba wana mapendo kwa ajili ya watoto wao, lakini hiyo ni uongo. Ikiwa una mapendo kwa watoto wako, inaomba uwafundishe kumtii Mungu, kushika amri za Mungu, kuonesha njia za Bwana. Unawaonesha namna wanaweza kubadilika, unawaonesha namna wanapasha kujiunga na wewe katika kutoa kafara asubuhi na magharibi. Unawafundisha njia za Bwana, ni hivyo itasababisha wawe mfano mzuri, na wewe Bwana siku moja atakumilikisha katika ufalme wake. Wengi wanawaacha watoto wao les enfants à la merci de leur caprice, wanawaacha katika tabia zilizo mbaya katika za watoto. Mtoto analia, baba nipatie bombo, unampatia franga, naenda nunua. Oh, nipatie mkate, nipatie hiki, pasipo kujali kwamba amekula au anashiba, wewe unaendelea tu mpaka watoto wameharibika, hata na magonjwa yakiwa yanawakaribia sasa mbio. Ni hivi hawawe mfano kama Ibrahimu, sababu yeye alimfundisha kijana wake kutii na kujitoa wakfu, yani abando ni kuhamia ndani ya Mungu kamili, kuhamia ndani ya mapenzi ya Mungu. Halafu hiyo ndio alikuwa amefunzwa. Nasema leur jugement rudimentaire à leur volonté indisciplinée, wanaleta mawazo kwamba basi huyu nangali mtoto, acha tumufuatie benye anataka bila kumpa malezi mazuri. C'est commettre une véritable cruauté envers la jeunesse et une criante injustice envers la société. Ni kufanyia mubaya uuaji mtoto, ni umemharibisha huyu kijana, sababu unamfanyia yasiyowezekana katika familia. Pia itamletea hasara hata katika dunia nje huko. La faiblesse chez les parents engendre les ordres dans les familles. Sikieni hili jambo. Uvivu, udhaifu wa wazazi inaleta vurugu nyumbani na hata ndani ya dunia. Au lieu d'inculquer aux jeunes la soumission au commandement de Dieu, pahali pa kufunza vijana kushika amri za Mungu, on les confirme dans les résolutions d'affaires à leur guise. Watu wanawaasha wafanye yale ambao wanajitakia wenyewe. Ils grandissent ainsi avec une aversion profonde pour la volonté divine et transmettent leur religieux et insubordonnés à leurs enfants et aux enfants de leurs enfants. Shida iliyopo ni kwamba kuona shetani amemiliki ni kwamba ni kupuuzi kwa wazazi. Wazazi wamepuuzia majukumu yao. Baba hasimame kwenye mrengo wake ambao Mungu amemuitia kufanya. Mama vile vile huwa hajali yale ambao Mungu ameagiza kuyatenda. Ni hivi neno la Mungu linatuagiza kwamba linatuonesha namna dunia imeharibika. Ni sababu huyu mama, huyu baba wasiyejali watoto wao wanazaa, na hawa wale watoto nao wanazaa watoto wengine. Ubaya inaendelea kukomaa. Ndio maana dunia yetu ambayo tunaishi ndani imekuwa mbaya sana. Imekuwa dunia ya machafuko, dunia ambayo inajawa na ubaya mwingi. Dunia hii ambayo imeharibiwa kabisa, sababu unakutana mauaji huku na kule, unakutana wa uzinifu wa aina mbalimbali, unakutana kuvunja amri za Mungu kuliotukia duniani kwa sasa. Inatokana tu na hiyo jambo ambalo watu wamelipuuzia kwa kulifanya. Yaani baba hajali majukumu yake, mama hivyo hivyo hajali majukumu yake. Inapofikia kwa watoto inaonekana kwamba hawahangaikiwe. Yaani wazazi hawajali watoto wao katika malezi, wanawaacha katika njia panda, wanawaacha katika njia ambayo inawasababishia kutokuwa na mwelekeo mzuri. Ils grandissent ainsi avec une aversion profonde pour la volonté divine. Wanakomaa pasipo kutaka kufanya mapenzi ya Mungu. Unakutana kijana amemaliza umri wa miaka 30, 25, mambo ya Mungu, mambo ambayo ni yanahusu kanisa lao hayajali.
Na kwenda kubatizwa hasikie kwamba inaweza kumgharimu kubatizwa, sababu amezaliwa katika familia ya labda ya Wakristo. Lakini hiyo inasababishwa na wazazi ambao wamewaacha wabaki katika kutoamini kwao. Unaamka asubuhi, unaimba nyimbo baba, mtoto angali kitandani, hutamwamsha, anabaki humo miaka 2, anasema angali mtoto mpaka nafikia wakati wa umri mkubwa, hali angali ule ule kitabia, maneno ambayo hayasamini maneno ya Mungu. Wanasema à l'instar d'Abraham, les parents doivent condamner à leur maison après eux. Kulingana na mfano wa Ibrahimu, ni sherti wazazi wafundishe watoto wao kumtii Mungu ili wawaongoze katika njia za Mungu. Comme premier pas de leur obéissance à l'autorité de Dieu, enseigner à faire respecter les soumissions à l'autorité paternelle. Inaomba wawafundishe kutii wazazi na wawezi kuwafundisha mambo kumtii Mungu. Hili ni jambo ambalo limezaraulika na ni sherti tulizungumze tena, sababu ni hapo ambapo shetani amepiga msumari wake kusudi imani iwezi kuwa haba duniani. Sababu swali liliopo ambayo Yesu aliuliza wanafunzi wake akasema, je, mwana wa Adamu atakapokuja duniani ataikuta imani duniani? Ni swali. Ikiwa kwa kweli imani itaweza kupotea, wengine ambao chanzo cha kupoteza imani ni ndani ya familia zetu ambao wanadamu hawajali malezi kama ya Ibrahimu, hawayaangalie tena. Le peu d'estime manifesté pour la loi de Dieu que l'on constate juste chez les certains conducteurs religieux a été la source de grands maux. Kuonesha kwamba sheria za Mungu haziko za kutii, wanazizaraulisha hata na viongozi wa madhehebu wamoja wamefundisha kwamba hizo hazifai, lakini hiyo mafundisho imesababisha kuweza kuleta mabaya mengi. L'enseignement actuel est très répandu, après lequel les statuts divins ne sont plus obligatoires. Wengi wamefunzwa kwamba sheria za Mungu haziko za muhimu sana kwa kujifundisha katika familia. Les parents qui ne sont pas fidèles à leurs statuts ne peuvent ordonner à leur maison de marcher dans la bonne voie. Jambo la kuzingatiwa ambalo tunaweza kulikariri ni hili: ikiwa wazazi hawatii amri za Mungu, hawataweza kuwafundisha watoto wao. Ikiwa baba si mwema kwa nyumba yake, hampende mke wake, na mke akiwa hapende bwana wake, ni kusema hizo familia hazitaweza kutoa vitu vizuri. Hamutatoka watoto wema, hapana, watatoka watoto walioshindikana, sababu na wazazi wao ni wenye hawawezi kushika amri za Mungu. Chini wanasema la loi de Dieu n'étant pas acceptée comme règle de conduite, leurs enfants, lorsqu'ils font de leur foyer à leur tour, se sentent aucune obligation d'enseigner à leur progéniture ce qu'ils n'ont jamais appris eux-mêmes. Shida iliyopo duniani ambayo ni ya kuzingatiwa, ambayo tunapasha kuifunga mlango kabisa, njia ambayo tunapasha kuifunga ambayo shetani ameipitia ni njia ambayo hii tunayoisoma. Wengi wa wazazi hawajali mambo ya Mungu. Kila mtu anaamka kivyake. Wengi wanalala sana asubuhi, hawatahangaika na kumuomba Mungu, na hasa hasa wale ambao wanajiita kwamba ni watu wa Mungu, yani ni wacha Mungu, wale ambao wanafuata imani ya Ibrahimu. Wanapofanya mambo hayo ni hivi wanaweza kuritisha watoto wao tabia hizo mbaya, tabia ambazo ni chafu. Wanapozifanya hivyo, ni kusema hawataweza kuwaongoza watoto wao katika njia ya kumtii Mungu, hawataweza kuwaonesha njia sheria za Mungu, na hapo watoto nao wako tayari kuunda jamaa. Watakuwa wameunda jamaa. Wakisha kuunda jamaa, ni hivi kwa upande wao kile ambacho hawakufundishwa nyumbani, kile ambacho hawakufundishwa Na wazazi hawataweza kukipatia watoto wao. Ikiwa wazazi walikuwa wanaamka asubuhi mapema, wanaingia kazini pasipo maombi, vijana wale wao ni vile vile, na familia zao zitakuwa hivyo. Et voilà pourquoi tant de familles vivent sans Dieu. Ni hivi inasababisha familia nyingi kuishi pasipo Mungu. Ikiwa sasa Mungu hayupo, nani yupo pale? Ni shetani. Shetani ndiye ameamiliki, na ndiyo maana tunajifunza neno linalosema kumfukuza shetani ndani ya familia zetu. Hakuna njia nyingine ambayo tutaweza kumfukuza huyu shetani, ni njia moja tu, ni ile ile tu, ni kwamba tutaweza kumilikisha Yesu ndani ya familia zetu. Na kumumilikisha ni kumuita, yaani katika maombi tunamuomba, katika imani tunamkiri yeye, sababu tunatafuta ule wokovu ndio utawale nyumba zetu. Na unapotawala nyumba zetu, familia zetu zitakuwa mfano kwa majirani, nao watakapoona matendo yetu mema, aseme watamtukuza Baba wetu aliye mbinguni. Et voilà, ni kusema familia nyingi zinaishi pasipo Mungu. Et pourquoi la dépravation est si générale et si profonde? Niyo maana kurudi nyuma kumekuwa kitu ambacho ni cha kuenea ulimwengu na kimeonekana kwamba kinaingia kwa ndani sana kabisa. Sababu neno moja ni kwamba watu hawahangaikie neno la Mungu, hawajali tena yale ambayo Mungu amewaagiza. Neno ambalo tunaweza kuingilia ni hili ambalo linaonekana katika kitabu hiki tu, linalongana na Isaka. Isaac était non seulement le rayon de soleil de son père, la consolation de sa vieillesse, mais par-dessus l'héritier de la promesse. Huyu Isaka hakukuwa tu mwanga au mshale wa jua kwa baba yake au mfariji katika uzee tu, bali alikuwa mrithi wa ahadi za Mungu. Inaomba watoto wetu warithi mambo ya Mungu, nao watawaritisha watoto wao mambo ya Mungu. Ses fils dont la perte par accident ou par maladie y était déchiré le cœur d'Abraham et fait pencher sa tête blanchie, ses fils, ses fils. Il lui est ordonné d'aller immoler de sa propre main. Ni huyu kijana ambaye angeweza kutolewa dhabihu. Sababu cha kwanza alikuwa msaada, mfariji katika uzee wa Ibrahimu. Amekuwa mfariji kwa uzee wa Ibrahimu. Jambo la pili ni huyu kijana angeweza kuwa mrithi wa ahadi za Mungu. Sababu ndiyo maana maandiko yanazungumza Ibrahimu, Isaka, Yakobo. Kuna sababu. Sababu ni moja. Ibrahimu alimcha Mungu. Isaka hivyo hivyo naye alimuogopa Mungu, akamtii Mungu. Yakobo hivyo hivyo akatembea katika njia hizo, na hata uzao wake ni hivyo, vizazi kwa vizazi, ili waendelee kumcha Mungu katika njia za Bwana. Jambo ambalo tunapasha kulizingatia, jambo ambalo tunapasha kulizingatia ndilo hili, ni hili ni la kitabu kimoja, ni Témoignage volume ya pili, ukurasa wake 158. La négligence de la religion au foyer dans les actions de vos enfants déplaît à Dieu. Kudharau dini nyumbani katika malezi ya watoto inamdharau, haimpendezi Mungu. Si les de vos enfants étaient dans un fleuve et s'abattant contre les vagues et les dangers imminents d'être noyés, quelle agitation n'attira-t-il pas? Ikiwa mtoto wako anaweza kujama katika bahari au katika mto, unaona kwamba mto unataka mpeleka, ni hali gani ambayo ungeweza kuwa nayo? Ni hali gani ambayo ungeweza kuwa nayo? Na ungemwacha basi azame? Jibu ni hapana.
Que d'efforts seraient faits, que de prières offertes, que d'enthousiasme manifesté pour sauver une vie humaine. Hebu haungeweza kukaa kwa amani. Maombi gani ungeomba kusudi mtoto wako hawezi kuondoka katika shida hiyo? Mais voici que vos enfants vivent loin du Christ, leurs âmes non sauvées. Tazama watoto wenu wako mbali na Bwana. Neno ambalo linatupata msaada ni hili, ni lile ambalo Yesu aliwaombea wanafunzi wake, sura ya 17 ya Yohane 17 mstari wa 19. Ninajiweka wakfu, yani ninajitakasa kwa ajili yao, ili nao wawe wametakaswa na kweli. Inaomba wazazi waoneshe utakaso katika familia zao, ili na watoto wao wawe wametakaswa na huo ukweli. Sababu ukweli ambao haukutakasa baba, haukutakasa wewe mama, hautaweza kumtakasa mwanao wako, mtoto wako uliyemzaa. Sababu ikiwa wewe unaonesha udhaifu nyumbani, mtoto kadhalika naye ni hivyo hivyo atauonesha katika maisha yake. Shida iliyopo ni kwamba watoto wengi wanaishi mbali na Kristo. Quel enthousiasme manifesté par sauver une, voici que vos enfants vivent loin du Christ, leurs âmes non sauvées. Watoto wenu wanaishi mbali na Kristo, na watoto wakiwa ndio msaada kwenu, ndio watawajia msaada, ndio watariti mambo yenu, ndio watariti mali yenu. Watoto watariti ahadi za Mungu namna gani wakiwa mbali na Kristo? Peut-être même sont des grossiers, discourtois, constituant un blâme pour les non adventistes. Wanaonekana kwamba wana hali mbaya hawa watoto, wasiopenda mambo ya Mungu, wasiopenda hata watu, wamekuwa tukano kwa kanisa hili ambalo ni la masalio la Waadventiste au lile ambalo linakubali Sabato. Ils périssent sans espoir, sans Dieu dans le monde. Hawa watoto wanapotea bila Mungu, hata bila Mungu duniani. Et vous demeurez insouciants et indifférents. Halafu baba hapo unakaa unajinyamazia kana kwamba hao si watoto wako, haupendi waingie mbinguni. Hasiwe nini ambao unaweza kufanya. Le père et mère. Le père et mère qui font passer Dieu au premier plan dans leur foyer, qui enseignent à leurs enfants que la crainte du Seigneur est le commencement de la sagesse, glorifie Dieu devant les anges et devant les hommes. Wazazi, baba, mama, unayewafundisha watoto wao, kionyesha kwamba kumcha Mungu ndiyo mwanzo wa hekima, kumcha Mungu ndiyo kiini cha mafundisho. Hapo utafundisha watoto wako, utawafundisha. Unapowafundisha watakuwa wa muhimu katika dunia, watakuwa wa maana katika jamaa, watakuwa wa maana, watampenda Mungu, watakuwa na malezi mazuri, watakuwa watii, hawatakuwa washindikana au watu ambao wa rebelle. Le Christ n'est pas étranger dans leur maison. Kristo hatakuwa mgeni katika familia hizo. Son nom est le nom familier. Jina lake litakuwa jina la jamaa. Révéré et glorifié, ambalo limeheshimiwa na kutukuzwa. Les anges se plaisent dans un foyer où Dieu est le maître suprême. Malaika wanafurahia nyumba ambaye Mungu mwenyewe ndiye muongozi, Mungu mwenyewe ndiye mtawala. Ni hapo malaika watapata nafasi ya kuweza kukaa na kuketi. La Bible ele crea, ni kusema malaika wataweza kuingia mahali ambapo Mungu wa mbinguni ni mtawala wa nyumba, mahali ambapo wazazi wanafundisha watoto wao kutii kweli au kuheshimu dini nyumbani na Biblia hata na Muumba. Ni mambo matatu ambayo yanapasha kuzingatiwa. Inaomba dini ambayo unaiamini watoto waiheshimu.
Inaomba Biblia nayo iheshimiwe nyumbani. Inaomba Muumba naye aheshimiwe nyumbani. De telles familles peuvent réclamer des promesses, j'honorerai ceux qui m'honorent. Hizo familia zitaweza kubali neno hili ya kwamba zitatembelea kwa neno hili ya kwamba ninawaheshimu wanaoniheshimu. Quand le père quitte le tel foyer pour ses devoirs journaliers. Ikiwa baba atatoka nyumbani sababu ya kazi fulani za kila siku, atarudi katika il est animé d'un esprit de douceur, de soumission procédant de la communion avec Dieu. Ataenda akiwa na moyo mtulivu, moyo wa upole, akiwa mtiifu kulingana na namna anahusiana, anakaribiana na Mungu. C'est un chrétien non seulement dans sa foyer, dans sa foi, ni Mkristo tu, sio katika imani, mais il se montre tel dans la commerce et dans toutes les affaires. Na hapo mume atakuwa mwema kwa kila jambo analolifanya katika uchuruzi wake, hata na nje huko anapoenda katika shughuli zote. Il fait son travail avec fidélité, sachant que l'œil de Dieu est sur lui. Hapo atarudi, ataenda katika kazi akiwa mkamilifu, akijua kwamba jicho la Bwana linamtazama mahali alipo. Huyu ni baba ambaye ni mcha Mungu. Dini inahitajika nyumbani kwetu ili shetani asipate nafasi katika maisha yetu. Hebu tunapokaribia kumaliza, inaomba tujifunze mambo ambayo yanaweza sababisha Yesu kukaa kwetu nyumbani. Sababu familia ambayo Mungu anakaa ndani ina tabia zake zilizo nzuri, ina tabia na mwelekeo uliokuwa mzuri. Baba anapasha kuwa mtu mwema ambaye anajifunzia miguu ya Yesu na anajifunza kushika amri za Mungu. Na mama hivyo hivyo anapasha kuwa mtu mwema ambaye anatembea kulingana na neno la Mungu. Hao wote wawili watawafundisha watoto wao nao kufanya hivyo hivyo, sababu wao ndio wanatangulia katika njia ya Bwana na halafu watoto nao watawafuata katika njia ile. Jambo la kuzingatiwa ni hili, ni kwamba kila mtu apiganishe kwa upande wake kufanya mambo haya yafuatayo, sababu ni hapo tutaweza kukomeshea haya maneno yafuatayo. Kila mtu atapiganisha ili awezi kuyafanya. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 7 mstari wake wa 12 panasema hivi: basi yote mtakayo wawatendee watu, samahani, basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni hivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Ikiwa tunataka amani nyumbani, napenda usalama baba nyumbani, tafuta wewe mwenyewe utafute usalama na watu wa kwako nyumbani. Ikiwa unataka amani mama, fundisha watoto wako kumtii Mungu na kutii mamlaka yako na kutii na kuheshimu kanuni za dini. Ikiwa unataka watoto wako wawe wazuri tena wanaofaa tena wenye warithi wa ahadi zile za Ibrahimu, uwafundishe Biblia. Ukuwe na muda wa kuwasomea maandiko matakatifu. Uwakaribishe kwako nyumbani muda kwa muda, uongee nao kwa muda mrefu. Jambo lingine, watamtii Mungu ikiwa wewe utawakubalia. Sababu kitabu cha Yesu Kristo, yani Tumaini la Vizazi Vyote, wanazungumza kwamba kama hamuwazuie watakuja kwa Yesu. Wazazi wasikuwe na jambo fulani moyoni mwao wakisema kwamba watoto wangali wadogo hawawezi kuwa Wakristo. Hapana. Mtoto anaweza kuwa Mkristo katika umri wake wa miaka yake midogo, anaweza kukomalia ndani ya Kristo. Sababu Isaka tumesoma kwamba naye aliweza kufundishwa kumtii Mungu na kuweza kuhamia mawazo yake kuyaweka ndani ya Mungu na kumtegemea.
Ni hapo aliweza kukubali atolewe kafara kwa ajili ya Mungu. Ikiwa sasa tunataka Yesu amiliki ndani ya familia zetu na shetani tukiwa tumemfukuza, inaomba tuwafundishe watoto wetu Biblia, tuwafundishe watoto wetu nyimbo za Mungu, tuwafundishe umaana wa kutii, na hapo nao watakuwa watu wa Mungu kamili, na mwisho wa yote sote pamoja nao tutariti uzima wa milele. Ni hapo Isaya amesema kwamba kila mama, kila mzazi atatii, ataitika neno hili ya kwamba hawa ninakuja mbele zako na watoto ulionipa. Bwana akubariki pia na abariki neno lake likae kwetu. Siku ya mwisho tuweze kupata uzima ule wa milele. Mungu atuwezeshe katika jina la Yesu.